Historia ya Mluhya tangu dunia iumbwe, tangu Kenya ipate independence, ndio tumepata mwanaume ambaye risasi ikilia tat, anaangalia mahali risasi inatoka, na amekaa juu ya gari hivi kidete, ashuki, anaangalia wale watu wamenyamba saidi yote wote. Yunatembea alikuwa anafikiria ni mnyambo ya watu. Mr. Speaker, in Western, Musalia Mudavadi, Wetangula hata hawawezi fanya mkutano ya chief. Nikuuliza Mr. Speaker, umeshaiona Wetangula na Mudavadi wakienda Western peke yao kama si kwenda na Ruto? Wanadandia kwa mgongo ya Ruto. Na sisi tunataka mwanaume ambaye anajisimamia na anasimamia watu wake. Bodyguard ndiye aliambia Natembeya, na hiyo ndio kazi ya mdosi, hiyo ndio kazi ya bodyguard. Akamwambia mdosi ni kubaya, Natembeya anasema ni kubaya aje, na nasikia watu wananyamba ati hapana, ingia kwa gari. Natembeya aliambia Wetangula, hiyo takataka unafanya, mimi nilikuwa regional commander, najua hiyo kazi. Mr. Speaker, ni jambo la aibu Wetangula kubeba vijana kutoka Nairobi waende wapige Waluhya, ni jambo mbaya sana. Wetangula, nataka tukuambie, mimi kama Mluhya original, mimi si kutoka Uganda kama wewe, nimetoka hapa Kakamega. Nataka nikuambie, tumeshajua mahali mnafanyanga hiyo mkutano, tumejua. Wachana na Natembeya venye mafi imewachana. Wachana Natembeya. Natembeya is the man, man of the people. Mr. Speaker, mimi nahuzunika sana. Nimezaliwa nikisikia Wetangula alikuwa kwa serikali. Mudavadi aliingia akiwa na 24 years. Hata barabara ya kwenda kwa Mudavadi ana. Wetangula juzi ndiye amejenga fence kwa boma yake akiwa speaker. Hiyo muda yote Wetangula kazi yake ni ugunzi. Siasa ya ugunzi in Western tunataka tukate kabisa. Kama wewe unaamini unaweza shinda Natembeya Western, kuja uongeleshe wananchi, wacha kununua marungu na panga. And Mr. Speaker, sisi kama Waluhya hatuwezi ongozwa na mwanaume ambaye anapigwa na njeri.